Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu na leo hii nitazungumzia umuhimu wa kusema insha Allah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Kahf aya ya 23 hadi 24, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Wala usiseme kamwe kwa jambo lolote lile, hakika nitalifanya hilo kesho, isipokuwa Mwenyezi Mungu akipenda, yani insha Allah. Dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anamfundisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwamba anapotaka kufanya jambo au anapoweka nia ya kufanya jambo lazima aseme insha Allah, yani Allah subhanahu wa ta'ala akipenda, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye uwezo wa kila kitu na ndiye mjuzi wa mambo yasiyoonekana, yani mambo ya ghaib, na hakuna jambo linaloweza kutendeka ila kwa matakwa yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, qala Suleiman ibn Daud la atufanna al-laylata ala 70 imra'ata wa fi riwayat 90 imra'ata wa fi riwayat 100 imra'ata talid kulla imra'atun minhunna ghulaman yuqatil fi sabilillah faqila lahu wa fi riwayat qala lahu al-malak qul insha Allah falam yaqul fatafa bihinna falam yalid minhunna illa imra'atan wahidatan nisf insan faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam walladhi nafsi biyadihi law qala insha Allah lam yahnak wa kana darakan lihajatihi wa fi riwayat wala qatalu fi sabilillahi fursanan ajma'in. Yani Nabii Daud au Nabii Suleiman bin Daud alayhim salam alisema, Nabii Suleiman bin Daud alayhim salam alisema, usiku wa leo nitawatembelea, nitafanya kitendo cha ndoa kwa wanawake 70, na katika riwaya nyingine au version nyingine wake 90, na katika riwaya nyingine au version nyingine wake 100, kila mmoja wao azae mtoto wa kiume ambao watapigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani jihad. Akaambiwa katika riwaya, yani katika version nyingine, malaika wakamwambia sema insha Allah, lakini hakusema. Akawatembelea wanawake hao, lakini hakuna aliyezaa isipokuwa mmoja tu alizaa mtoto aliyeumbika nusu tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, angelisema insha Allah asingeliharibu kiapo chake, na hivyo ingelimsaidia kupata alichotaka. Na katika riwaya nyingine au version nyingine, wangelipigana kama wapanda farasi kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika iman, haya yanapatikana katika kitabu cha Al-Fath Al-Bari juzi ya 6 ukurasa wa 41, na kadhalika yanapatikana katika Sahih al-Muslim juzi ya 3 ukurasa wa 1275. Dada zangu katika iman, tuangalie sababu ya kuteremshwa aya hizo. Ibn Abbas amesema Quraish, yani makafiri wa Maka, walimtuma An-Nadr bin Al-Harith na Uqba bin Abi Mu'aiti.
kwa yani mapadri Mayahudi walioko Madina, na wakawaambia yani, nendeni na waulizeni kuhusu Muhammad na wasimulieni kuhusu yeye Muhammad aliyoyasema, kwani wao ni watu wa kwanza wa kupewa yani vitabu na wanayo elimu ya manabii kuliko sisi. Wakaenda Makureish hao wawili, yani nani na nani, wakaenda An-Nadr bin Al-Harith na Uqba bin Abi Mu'ayt. Yani wakaenda na walipofika Madina waliwauliza mapadri wa Kiyahudi kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakawaelezea Mayahudi sifa zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wakasema, nyinyi ni watu wa Taurati na sisi tumekuja kwenu ili mtujulishe kuhusu mtume wetu, yani Mtume Muhammad. Maraba, yani hawa mapadri wa Kiyahudi wakawaambia, muulizeni huyo yani Muhammad, muulizeni masala matatu tutakayo kupeni mkamuulize, kwani yeye huyo yani huyo Muhammad ni nabii aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akishindwa kujibu basi atakuwa anajisemea mambo yasiyokuwa ya kweli, na hapo mfanye mnavyotaka. Muulize jambo la kwanza kuhusu vijana wa wakati wa kale, ni kisa chao yani, kwani kisa chao ni cha kustaajabisha. Ashabul Kahf, vijana wa pangoni. Muulizeni kuhusiana hawa vijana wa pangoni. Na swali la pili mumuulize huyo Muhammad, ni nini kisa cha mtu aliyesafiri sana hadi akafika mashariki na magharibi ya dunia, yani Dhul Qarnain, ni nini kisa chake? Na swali la tatu muulizeni kuhusu roho, yani nafsi, ni kitu gani hiyo roho? An-Nadr na Uqba wakarudi Makka kwa Makureish na kuwaambia, enyi Kureish, sisi tumekuja na uamuzi wa suluhu ambalo litatatua na kumaliza shida baina yetu na Muhammad. Mapadri wa Yahudi wametuambia tumuulize Muhammad masala matatu, yani maswali matatu. Wakawaelezea maswali, yani maswali yenyewe, kisha wakamwendea yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza hayo maswali matatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ukhbirukum ghadan amma sa'altum anhu, yani nitakujulisheni kesho mambo mliyoyauliza. Lakini hakusema nini? Hakusema insha Allah. Wakaondoka zao. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa siku 15 bila ya Jibril alayhi salam kumjia kama kawaida yake kumpa wahi, yani ufunuzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa Makka wakaanza kumtilia shaka na kupita huku wakipita na kusema, Muhammad alituahidi kutujibu maswali matatu tuliyomuuliza siku ya pili, na hadi leo siku ya 15 zimepita, hakutujibu yani lolote katika hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikwa na huzuni sana kwa kuchelewa kupata wahi, yani ufunuo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasikitika kuhusu maneno ya watu wa Maka, yani hao Makureish waliokuwa wakisema. Kisha Jibril alayhi salam akaja kumteremshia sura ya Al-Kahf, yani baadhi ya aya ya sura ya Al-Kahf ambayo ilimliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa na huzuni kutokana na maneno ya watu wa Makka, yani hao makafiri Makureish wa Makka. Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kumfunulia yani wahi, yani kumwambia, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun ghada dhalika ghada illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi liaqraba min hadha rashada. Allah alianza kumfunulia wahi kuhusiana na yale maswali matatu katika Suratul Kahf kwa kumwambia, na wala usiseme kamwe kwa jambo lolote lile nitalifanya hilo kesho, isipokuwa useme insha Allah, na mdhukuru Rabbu wako unaposahau, nasema asa Rabbu wangu akaniongoa njia iliyo karibu zaidi na uongofu kuliko hii. Wadhkur rabbaka idha nasit, na mdhukuru au mtaje Rabu wako. Dada zangu katika imani, Ibni Abbas radhiallahu anhuma alifasiri aya hii kuwa mtu anaweza kusema insha Allah hata baada ya mwaka ikiwa amesahau kusema baada ya kuweka kiapo au kusema atafanya jambo fulani. Hivi atakuwa amefanya sunna ya kusema insha Allah hata kama baada ya kuvunja kiapo. Hii ni rai ya Ibn Jarir katika kitabu cha yani At-Tabari juzi ya 17 ukurasa ya 646. Dada zangu katika imani, kwa hivyo ni muhimu sana kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala aliwezeshe jambo kutendeka kwa uwezo na matakwa yake. Ama kuhusu maswali matatu aliyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na makafiri wa Maka, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kuhusu maswali matatu aliyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na makafiri wa Maka katika aya zifuatazo. Kuhusu Ashabul Kahf, Allah ameitaja katika Suratul Kahf aya ya 9 kuhusu swali hilo aliloulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na makafiri wa Maka, akasema: am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba. Je, unadhani kwamba watu wa pangoni na maandiko walikuwa ni ajabu miongoni mwa aya au ishara zetu? Na zikaendelea aya kutaja kuhusu vijana hao wa pangoni kama ilivyoelezwa katika kisa hicho. Na swali la pili kuhusu Dhulqarnain, Allah subhanahu wa ta'ala akalitaja katika Suratul Kahf tena aya ya 83. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wayasalunaka an dhil qarnain qul sa'atlu alaykum minhu dhikra, na wanakuuliza kuhusu Dhulqarnain, sema e Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitakusomeeni kuhusu baadhi ya habari zake.